Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube Sauti Sio ya Mwingine, ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Tale Mwabuza, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bingwa tena bingwa wa madaktari nchini Afrika. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akatuumbia bahari, akatupa misitu, akatupa mimea tujisaidie nayo sisi wenyewe duniani. Leo hii nataka kuwaleteni somo ya msekule. Somo ya msekule, mbinu gani ambayo unaweza itumia kama kuna mtu wako aliyefariki, lakini aliyefariki kwa njia ya msekule, nyinyi mkazika mgomba. Mtu wako aliyepotea kwa njia ya msekule, jinsi gani ambavyo unaweza kumrejesha. Na kama utakuwa mgeni, naomba subscribe, utafinya alama ya kengele ambayo inatokea, ulike na ushare kwa watu wengine pia, ili wapate hii elimu. Juu ni elimu mjaraba ambayo itasaidia baadhi ya watu wengi. Baadhi ya watu wengi wamepotea duniani kwa njia ya msekule. Wengine wanageushwa msekule kwa kuelimisha, wengine wanageushwa msekule kwa kufanya kazi nzito zaidi, wengine wanageushwa msekule kwa kugeusha nayo njia ya utajiri. Mbinu gani? Leo hii nawaletea mbinu ambayo unaweza itumia kwa kurejesha mtu wako aliyechukuliwa kwa njia ya msekule. Kwa mada ambayo itafuatilia ikiisha, nitawaonyesheni jinsi ambavyo unaweza pia kwa kufanya mtu awe msekule, lakini sitakuwa naileta hiyo somo ili uigeushe kukufanyia kila mtu. Kama utafuatilia somo zangu, somo ile ambayo itafuatilia, nitaonyesheni jinsi ambavyo pia unaweza geusha mtu kukua msekule. Hizi ambazo naonyesheni hapa ni shimo za mchwa, ndio tutaitumia simo ya mchwa. Alafu tutatafuta pia mayai ya mzee kobe. Ukishakuwa na mayai ya mzee kobe, utakuwa na dawa ambayo inaitwa mwinula, utakuwa na dawa nyingine ambayo inaitwa mwitaita, utakuwa na dawa nyingine ambayo inaitwa mkalentene. Mkalentene ni mti fulani hapo huwa inakuwa na mwiba. Nitakuja kuonyesheni huo mti. Baadhi ya watu wengi walielewi hiyo jina, ni geni sana. Ni mti ambao inapatikana juu ya mlima kabisa. Kwa mada ambayo inafuatilia nitaonyesheni hizo mimea utazitumia kivipi ili urejeshe mtu wako aliyechukuliwa kwa njia ya msekule. Utachukua mchanga wa kando ya shimo, mchanga wa kando ya shimo kama hii, usichukue pembeni, chukua hapa ndani, alafu utaiumba nayo binadamu wa kawaida venye unaweza umba mtu na mchanga. Na hiyo mchanga utachanganya na zile dawa, utakuwa umeshajipata unga wake, umezichanganya kwa pamoja. Alafu unaenda unailalisha, kama ni mtu ambaye mlishamzika, unaenda unailalisha hiyo binadamu, hiyo kiumbe ambacho umeumba ya binadamu kwenye kaburi, na utachukua ile yai ya mzee kobe. Hilo yai ya mzee kobe utamtamka jina fulani fulani fulani, pale popote ambao pamefungwa kwa njia ya msekule, mahali popote upo ambao umefungwa kwa njia ya msekule, mahali popote ambao upo ambao umefungwa kwa njia ya msekule, naomba urejeshwe mbio. Mahali popote upo, naomba urudi nyumbani na kutoa mahali hupo na kuacha huru siku ya leo. Unaona, pasua ile yai juu ya hicho kiumbe ambacho umeumba, yote inajibaki, umeipakaza hiyo yai yote. Chimba tena juu ya kaburi ambapo mahali palipozikwa, mzike tena upya. Kwa chini ya siku 7 au siku 14, inshallah biidhnillah, atakuwa amerejeshwa, atakuwa ameachwa huru na atarejea mpaka Mali mpo. Nimewapa hiyo somo na naomba ufuatilie somo ambayo inafuatilia. Utakuja kuonyeshwa hizo mimea. Leo nimeonyesheni shimo ambayo tunatumia, hii ambayo inafuatilia nitaonyesheni hizo mimea, dawa ambazo tunachanganya nazo. Kama hupo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tupo na dawa aina nyingi. Tunatibu kisukari, alsa, tunapunguza pressure, dawa za kupunguza ukali wa pressure, tunapunguza maradhi ambazo zinakuwa tisho, stroke pia tunazo dawa zao ambayo inamaliza kabisa. Upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa inaweza kufikia, tunakutumanishia mahali popote upo na tunakupea maelekezo jinsi ya kutumia. Na ukituhitaji pia unaweza kutupigia kwenye nambari za simu zenye zipo hapo chini. Unaweza kutufuatilia kwenye WhatsApp, unaweza kunifuatilia kwenye page yangu ya Instagram kama Dr. Talemwa Buza, kwenye Facebook kama Dr. Talemwa Buza, kwenye Twitter kama Dr. Talemwa Buza. Unaweza kunifuatilia pia kwa maswali mengi zaidi. Inshallah biidhnillah. Alhamdulillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillah, bismillah, bismillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin.